Karibu sana tena, tumefanikiwa na kubarikiwa kupata mtaa mwingine ambao tuna mama wanafanya shughuli moja mbili tatu kuhakikisha kuwa watoto wajukuu wanakula kila siku kwa maisha na kwenda shuleni na pia shughuli moja mbili tatu. Maybe nitakuwa na maswali moja mbili tatu kuhusiana, tuko maeneo ya Ekwanda. Kumbuka kuwa tumekuwa pale Ekwanda Police Station ambayo inajengwa na kwa sasa maybe tutakuwa tukiulizia moja kwa moja kulingana na shughuli ambazo zinajiri kufanyika maeneo haya, kulingana na wabunge wetu jinsi wanafanya, kulingana na gavana wetu jinsi wanafanya, kulingana na MCA wetu jinsi wanafanya shughuli zao moja mbili tatu. Maybe tu nikiulizia madhe, na swali kwako kwa majina.
Naitwa Jane Okire.
Jane Okire, hapa ndio nyumbani, hapa ndio kuzaliwa ama hapa ni wapi?
Hapa mimi watu wa nyumbani mimi sana.
Kabisa kabisa, kazi nzuri. Maybe nina swali kwako kulingana na shughuli tunaona police station inajengwa hapa kwetu, na upande wa security, upande wa usalama imekuwa tishio, imekuwa jambo kubwa sana maeneo ya Vihiga County, sio tu hapa Ekwanda peke yake. Unaona vipi kulingana na hii police station yetu?
Tunaona ni maendeleo vyema.
Maybe kulingana na wewe jinsi vijana wetu wanazidi kuchapa kazi na wakitafuta shughuli zao za kila siku, unapata wanatakiwa na maybe wenzao ama majambazi wanawanyang'anya pikipiki, na hivi sasa tumepata police station hapa, maybe itakuwa manufaa itakuwa wapi kwa sisi kama watu wa maeneo ya Ekwanda?
Itakuwa manufaa vyema hapa Ekwanda, kwa sababu tutakuwa na police station ya vyema, itakuwa na kupata maisha mazuri.
Maybe tu kwa mama hapa namuona ana kashughuli moja mbili tatu kidogo tu maybe kwa majina
Hortensia.
kabisa kabisa, mkaaji, mwana area ama kashughuli?
Mkaaji.
Mkaaji. Mama, toka miaka ya huko nyuma hadi kwa sasa, jambo la usalama imekuwa vipi maeneo ya Ekwanda?
Jambo la usalama siko mbaya sana na siko vizuri, kwa sababu watu bado wanahangaishwa na vijana wenye wanataka wajipatie maisha kwa wengine.
Kabisa kabisa. Maybe kulingana na jambo la ambalo mheshimiwa wetu Dick Maungu amefanya kuhakikisha kuwa ujenzi wa police station inafanyika maeneo haya. Maybe kuna miradi zingine ambazo tutakuwa tunafurahia, tunahitaji pia zikuwe zinakuja, ama tu hiyo police station?
Kando na hiyo police station, police station ni sawa kwa sababu italinda maisha yetu. Kando na hiyo tena tuko hapa na hospitali. Tangu ijengwe 92, hiyo building tu ya kwanza ndio imeisha hadi wa leo. Na tuko na plot kubwa. Na tuna shida hapo, hata penye watu wa kulala wakiwa wagonjwa tunawatuma tu kwa mahosi zingine. Hata maroom zingine ya madaktari kuitumia hakuna. Sababu ni building tu moja na imekaa tangu 92. Ilijengwa na kufunguliwa kirasmi ni tangu 95. Hakuna kitu yote imetendeka kwa hiyo hospitali. Sasa hapo tunajaribu kusema na viongozi wetu, hatuwezi tukawasongezea hii building yetu iwe na nafasi ambayo inaweza saidia wananchi.
Kabisa kabisa.
Hatujapata kwa ukweli.
Kabisa kabisa, hilo ni lengo lingine ambalo mheshimiwa wetu Dick Maungu, si Dick Maungu peke yake, gavana wetu Ottichilo pia, senator wetu Osotsi na ma MCA wote. Ni jambo ambalo la kutatanisha sana kweli, kuanzia mwaka wote mpaka saizi bado hospitali yetu pia ina shida na ina matatizo, inahitaji marekebisho kamili na pia inahitaji ofisi za kutosha.
Yes.
Kama sijakosea, maybe tu kulingana na wewe, ile muda ambao mmedumu hapa na maybe pale kwenye hospitali, changamoto zipo na pia kuna migomo huko nje, lakini tuache yale, hapa tuko Ekwanda. Venye umesema kulingana na maybe administration ama wasimamizi, tatizo liko wapi?
Kwa hiyo hospitali. Kwa hiyo hospitali kuna vitu vingi, kwa sababu hata nutritionist hana room ya kuifanyia kazi yake, na anafaa ashughulikie wagonjwa wenye wako na anemic, wenye wako na shida mbalimbali, anafanyia tu kwa varanda nje. Hata pahali pa kuweka hizo vitabu zake na vitu wenye amepewa kama chakula ya kupea wenye hawajiwezi, hana pahali pa kuweka, anachanganya tu na madawa. Kuna vitu vingi kwa hiyo hospitali ambayo tumekosa. Sasa hata maward, wamama wamekuja kuzaa hata kama ni watatu, wengine watapelekwa kwa observation room kwa sababu maternity ni moja na ina Tu vitanda viwili. Sasa kuna shida hapo. Ukiangalia hata pale pa dressing hakuna, wanachanganya room ya dressing na room ya family planning. Sasa wewe umekuja for dressing, utaenda kukaa na mama mwenye kuja kwa family. Ukiangalia tu vitu vingi iko tu corruption, sababu ni ukosefu wa building, hakuna rooms.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa yule ambaye anatutazama na kutusikiza moja kwa moja ndani ya Safari Radio International Live, Safari Radio TV, Safari Radio Media YouTube channel yetu, tunasema shughuli na matatizo ni mingi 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 sana, mambo ni mengi sana ambayo mama yetu anatuelezea maeneo ya Ekwanda Health Center, mambo ni mengi kabisa.
Hata maji ni shida.
Kwa mheshimiwa wote ambaye anatupata, kitu kifanyike Ekwanda, si tu police station peke yake ambayo ametuletea. Ndio police station inaweza kuwa ni mwanzo na kifunguo kwa shughuli zingine, lakini yako mengi sana ambayo watu wanapitia na yako mengi sana ambayo watu wanahitaji, wanatarajia mengi sana kutoka kwa nyinyi kama waheshimiwa wetu. Miaka 5 zitakuwa zinaisha, health center ya Ekwanda itakuwa inafaidika na nini? Police station imekuja. Kwa wale wote ambao wanatupata kutusikiza, kumbuka kutuma comment, kushare na kulike na kusubscribe kwa media zetu ili uzidi kupata habari kwa wingi kabisa kabisa. Nikizidi kusonga mbele, mama nasema shukrani na asante. Mama, naona wewe ni mchapakazi na una shughuli hapa kidogo ambayo unaifanya. Maybe nitakuwa nakuuliza tu kwa majina. Umesema nani?
Ruth.
Ruth, mkaaji?
Kwa hapa tu.
Una watoto wanasoma huku ama wanasoma nje?
Nasoma tu hapa.
Maybe kulingana na jambo ambalo mheshimiwa wetu amefanya, Dick Maungu, kuhakikisha kuwa Ekwanda police station inasimama, vitu vingine pia vinafanyika. Kuna ile kitu ambayo wewe unatamani ifanyike. Una jamii, una watoto wanakuhitaji, na pia kuna vijukuu, kuna vitukuu pia.
Kitu yenye natamani ni hiyo hosi. Hiyo hosi tunaonanga tabu. Sasa mimi nakaa karibu na hosi. Lakini hata nikikuwa mgonjwa saa 10 hakuna penye naenda. Ikifika tu saa 11 wanakuanga wanaenda wote. Mtu halali hapo, tunasumbuka hapo kabisa. Sasa nataka mtetee. Wadaktari wakuje wa kulala, tena wengine waingie saa 12 na wengine wakuwe wakilala. Sasa boma yangu ndio hii. Lakini hata nikianza kulala saa moja, nikianza ugonjwa saa 1 ama saa 12 mpaka nipelekwe Maseno. Kwa nini? Na hii ni hosi ya kitambo kutoka 92 mpaka saa hii.
Kabisa kabisa, hii ni hospitali Ekwanda Health Center, wanasema ni kutoka mwaka wa 1992 hadi sasa hawajaona chochote tone ya maendeleo kwa wale waheshimiwa wetu wote.
Kabisa.
Kwa mheshimiwa wetu Dick Maungu, ukikumbuka unajenga police station ya Ekwanda, pia health center iko opposite na inakuhitaji na inahitaji msaada wako kabisa kabisa. Fanya kitu ili kuhakikisha kuwa health zetu ziko salama na zinashughulikiwa jinsi ipasavyo. Sisi kama wananchi wa Ekwanda tunakuhitaji na tunahitaji maendeleo kutoka kwako. Tutakumbatia na kushukuru chochote ambacho utakuwa unatuletea. Lakini yote tisa, hawa mama ni wakaaji wa area, lakini ni mengi sana ambao wanapitia na ni mengi sana ambao wanahitaji kutoka kwako. Maybe niko hapa na mama, utakuwa kwa majina
Naitwa Flora.
Flora.
Yes.
Hapa ndio nyumbani.
Natoka hapa jirani hapa karibu na hapa.
Wewe ni mkaaji wa hapa. Mama, kulingana na biashara ya area hii na kulingana na zile vitu ambazo zinatengenezwa hapa, tumekuwa na hospitali miaka yote, ndio hii police station inakuja.
Nafanya hapa business ya ndizi.
Kulingana na maendeleo na biashara ya hii mtaa, biashara huwa inakaa vipi?
Biashara ona nimeleta hapa hata ndizi ya 100 mpaka saa hii sijamaliza, ndio hii. Sasa mazingira hapa tena imekuwa kuwa na police station tumesikia vizuri kwa ajili watoto wetu vile wanaendelea na maisha, hii police station itatusaidia. Na hiyo hospitali pia tuko na shida nayo. Ukikuja uko mgonjwa, hakuna hata kushughulikiwa vizuri, hakuna. Pengine uambiwe hata Panadol peke yake hakuna, unaambiwa uende ununue, na ulienda hapo kama uko na pesa.
Ungekuwa na pesa tungeenda hata kwa private hospital.
Kabisa.
Kwa hivyo tunasumbukana kabisa. Unatoka hapo hata kama uko na mtoto, mtoto hata anaweza tumia kwa njia kwa ajili ya kupata matibabu vizuri ama kupata matibabu, unatumwa huko na huna hata ndururu kwa mfuko.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tunasumbukana sana kwa ajili ya hiyo hosi. Watukumbuke tuko na
Mitandao yetu mambo na shughuli ni mingi, si tu hapa Ekwanda peke yake, but pia Luanda kwa ujumla. Hii shida si tu hapa Ekwanda peke yake, mambo mengi sana yanahitajika sisi kama waheshimiwa, ili kuangalia ni nini tunafanya ndani ya miaka yetu 5, tutakuwa tunafaidisha vipi wanajamii wetu. Sisi tuko na watoto, tuko na wajukuu pia, wanahitaji nini? Utakuwa unafanya nini? Maybe nikimalizia malizia, mama, namuona hapa nyanyangu hapa, maybe tuko majina
Lydia
Lydia, wewe ni mmojawapo wa wanaarea na unafanya biashara, unauza nini?
kwa biashara ndizi.
Unauza ndizi. Maybe kulingana na wewe mama, umeishi miaka yote ambayo umeishi hapa Ekwanda, kuna kitu ambacho unatamani moyoni, unatamani rohoni mwako, angalau kijana yako, msichana yako siku moja akirudi apate Ekwanda imebadilika, at least kutakuwa na mabadiliko kwa mambo moja mbili tatu. Kwa waheshimiwa wetu, gavana wetu, MP wetu, maseneta wote, jambo lako kwao wafanye nini?
Sisi ni mambo tu ya hospitali. Sauri tumekaa tu hapa, manyumba ndio hiyo. Ni ugonjeke, unateseka, madawa hakuna, chochote hakuna. Ndio malilio yetu.
Kabisa kabisa, hospitali ndio jambo ambalo inasumbua sana upande wa Ekwanda, sio tu hospitali peke yake.
Tunateseka.
Kwa nini tuwe wagonjwa? Biashara pia hainawiri. Mama anasema ameleta ndizi kutoka asubuhi hadi sasa hajauza. Biashara haiko maeneo ya Ekwanda. Tunajua shida ya biashara ni kila pahali, sio tu Ekwanda peke yake, tunaelewa ndio, lakini angalau pia tufanye kitu kuhakikisha kuwa wamama, wazee na vijana angalau kesho wana cha kujivunia kwa maisha yao. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment ndani ya mitandao yetu. Tutakuwa tukifuatilia moja kwa moja, namba yetu ya simu itakuwa inapepea pale chini. Kumbuka kwa SMS kwa 07984659 yote 9 at Safari Radio International, at Safari TV, at Facebook page, at YouTube channel. Mama, maybe tu kwa ule ambaye anakusikiliza maybe hapa Ekwanda, Luanda, Vihiga kwa ujumla, watoto wako popote walipo ama wajukuu, maybe tu himizo lako kwao kulingana na maisha magumu kwa saizi, unaweza kuwa na nini la kutuelezea?
Biashara ni chini, ni mambo tu ya hospitali. Ndio tunaumia kwa hii hela.
Asante sana, nashukuru sana mama kwa nafasi na muda ambao umenipa. Nitakuwa nikisonga moja kwa moja maybe kama sijamaliza na kufunganya virago vyangu biashara hapa na zile nyakati za nyuma na wakati huu na huu msimu huu, tofauti iko vipi?
Tofauti iko kubwa sana. Saa hizi ni magumu kabisa, senti hazipo, chakula pia kupata ni ngumu. Yaani kazi unapata kidogo, hata ukae kama unapata fanya biashara yenyewe. Kama saa hizi chakula ndio hakuna senti, eh? Ni kuhangaika tu, inafika jioni saa zingine haupati hata senti 10. Sasa unashindwa unafanya kazi ama unafanya nini? Watoto wanataka wasome, wanataka wakule, wewe mwenyewe unataka ukule, mavazi pia hakuna.
Kabisa.
Eh, inakuwa ngumu ndugu yangu kujisaidia hapa. Nimekaa kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa kama ni msaada iko, mjaribu mlete huku wamama wajisaidie.
Kabisa kabisa.
Eh?
Maybe kulingana na waheshimiwa wetu, kuna zile vyama, chama, nini, unasikia maeneo mengine, oh, leo umepewa hii, kesho umepewa hii. Oh, maeneo ya Ekwanda, kuna mpangilio wote ambao mko nao kama nyinyi kama wakina mama?
Unajua kama hauku, unajua unaweza ingia kwa hii upande ya uchama kama uko na senti. Kama hauna senti utacheza na nini? Eh? Hauwezi cheza chama kama huna pesa.
Kabisa.
Kila kitu hapa ni pesa. Ukienda kwa mwenzako unataka upeane pesa. Kesho mwenzako akikuja pia umregeshe, akuregeshee. Lakini kama hauna utaenda kufanya nini kaka? Ni ngumu.
Kabisa kabisa kabisa, ni jambo la huzuni na ni jambo gumu sana kulingana na maisha ya kila siku, maisha yetu sisi kama Wakenya na pia kama Wanavihiga.
Senti hatuna. Ni ngumu.
Samson, maybe tu kulingana na wewe Samson, mkaji wa hapa, umedumu kwa muda gani? Tangu nizaliwe niko hapa. Na tangu uzaliwe uko hapa. Kwa hivyo Samson, mambo mengi sana umeyasikia yakisemwa, mengi sana. Na maybe wewe kama maybe kijana kama mimi kiasi, kuna ile ambayo umepitia.
Na kuna zile ambazo maybe Kitunguru utakuwa unatarajia maybe kwa jamii zetu na watoto wetu, upande wa masomo, kwa hiyo upande wa kazi na upande pia wa kuishi maisha ya kila siku. Kuna uzito mahali kwa serikali kwa ujumla. Neno lako kwao na kwa Wakenya.
Mimi binafsi naona serikali inafaa itenge kazi kwa vijana Kenya hii, kwa vile vijana wetu hawana kazi, na pia masomo wengi wanawacha kwa sababu wazazi pia hawako katika hali nzuri ya kifedha. Kwa hivyo kama kunaweza kuwa na msaada, watupe msaada kulingana na masomo, kwa vile hata kama ni bursary tunapewa ndio, lakini sio ile pesa inaweza kutusaidia sana kwa hiyo masomo. Na pia inachelewa. Kama saa hii watoto wako njiani wakati yenye inastahili wawe shuleni. Kwa hivyo inatutatiza sisi kama wazazi. Upande wa kilimo pia inafaa serikali iingilie, watusaidie mbolea, watusaidie mbegu. Saa hii tunakaribia msimu wa upanzi, inafaa mvua ikinyesha tupande. Na unapata ya kwamba wakati mvua inakuja unapata hatuko katika ile hali nzuri ya kuendelea na kilimo. Unapata ya kwamba sasa wengine hata wanachelewa kupanda, ambapo unapata sasa wengine wanapata chakula, wengine wanakosa. Alafu wizi unaongezeka.
Kabisa.
Kwa hivyo ni lazima serikali iingilie kati itusaidie.
Kabisa kabisa. Yote tisa, huyu ni mwenzangu hapa anasema shughuli ni mingi, mahitaji ni mengi na mahitaji hayaishi. Angalau pesa itengwe au kazi na ajira kwa vijana itengwe. Pia si tu kwa vijana peke yake, wakina mama na wakina baba, kazi itengwe. Si kila mtu amesoma kiwango ambacho tunatarajia, lakini angalau kila mtu apate kazi. Hivyo ndivyo nasema.
Ndio.
Nasema yote tisa, kumbuka kushare, kulike na comment pale chini. Tuko maeneo ya Ekwanda, mengi sana ambayo wenzetu wanayapitia, mengi sana ambayo wanakijiji wa Ekwanda wanayapitia, mengi sana, matarajio mengi makubwa ambayo wanatarajia kutoka kwetu. Tunasema yote tisa. Kumbuka kusubscribe, kushare na comment. Hii ni Safari Radio International Live, Safari YouTube channel 87.5 Luanda, Vihiga County. Mie mtangazaji wako James Egesa, nimekuwa naye mwenzangu mpigaji picha Nelson Odagi. Yote tisa tunasema kumbuka kutufuatilia ndani ya mtandao wetu Safari TV. Shukran, shukran. Tuungane hapo baadaye.